Kwanza kabisa ninashukuru sana kwa kunikaribisha chakula chako. Hii ndio inaitwa nini?
Inaitwa chicken, I mean peri peri chicken rice.
Kwa Kiswahili ndio nini?
Tuseme tu ni ubwabwa wa kuku.
Ubwabwa wa kuku. Sasa inabidi utafutie ile Kiswahili chake kwa sababu kuna wengine nyumbani hawajafahamu vizuri.
Hii ndio.
Kwa hiyo mimi nikushukuru kwa subiri kwanza. Subiri kwanza. Na hii juisi inaitwa juisi ya nini?
Sawa sawa. Juisi ya embe tu.
Juisi ya embe. Maembe yametoka wapi haya?
Sokoni kule, sijui tena.
Kwa hiyo bajeti yako kwa moja kwa moja hapa uliotumia ni bajeti ya kawaida kabisa.
Bajeti ya rafiki kabisa,
Kwa maana hiyo kila Mtanzania anaweza kula chakula hiki.
Kila Mtanzania anaweza kula chakula hichi.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu niwashukuru sana. Kipindi cha Twende Jikoni imenifanya kwamba mimi nijisikie uhuru kabisa kabisa. Namshukuru hata huyu binti yako nani huyu anaitwa Angel pamoja na yule kijana wangu Mwansasu na mwenzake. Kwa hiyo mmenifanza nije hapa nijifunze vizuri. Hata kule Usukumani nina imani kabisa wataacha kula matobolo, watakula vitu kama hivi.
Watakula vitu kama hivi.
Wasukuma oye! Asanteni sana ndugu zangu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.